Unalipa 20,000 na unatanganya mzazi wako.
Ndio.
Wacha uongo.
Hey, watusamehe.
Amen.
Amen.
Wakikufa na tunasema kwa michango, mimi ni baba yangu nitasimamia full body.
Aha.
Na wakati alikuwa mzima, sinanga.
Aha.
Geukia jirani mwambie toa roho ya sinanga.
Toa roho ya sinanga. Sauti ya wasafi.
Mtu aseme amen.
Amen.
Tuache kushuhudia uongo.
Hallelujah.
Tufanye mazuri yawe baraka mbele za Bwana.
Hallelujah.
Ukitenda mazuri utalipwa na Mungu.
Yes.
Ukitenda mabaya unajitendea wewe. Ukitenda mazuri unajitendea wewe.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Maana Yesu anasema sishike amri.
Aha.
Amri za Mungu: usiue, usiibe, usizini, wacha kushuhudia uongo.
Ndio. Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Usitanganye. Wacha kutanganya. Unasimama madhabahuni pa Mungu mpaka unanena maneno ya uongo ukilia, ila unatanganya. Wapendwa, kama si kanisa hii ningekuwa wapi?
Mm.
Mpe tu miezi ngapi?
Mbili tu.
Miezi ngapi? Lakini ushuhuda ulio hai. Akijameni, mpaka wamama walio hai wanamkumbatia. Oh, hallelujah, be strong. Yes, God love you. Kama ni mzee kanisa, haleluya, jipe moyo, Yesu anakupenda. Mpe miezi ngapi? My friend, utajua hujui. Tusitanganye.
Kweli.
Shuhudia ushuhuda wa kumpatia Bwana utukufu.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Pastor Ukake, tusiutanganye. Umeona Barnaba amepigwa, wewe ni next. Mtie moyo Barnaba, tia mkora mwenzako moyo, mwambie na kutia moyo. Mtu aseme amen.
Amen.
Tusishuhudie uongo, tusitanganye.
Yes. Wow. Hallelujah.
Hata na wachungaji wa siku hizi ni waongo.
Ni kweli. Sema.
Anakuona wewe ndiye uko na pesa, unaendesha gari.
Aha.
Oh, ikaindari Masai, oh, laitarikia.
Aha.
Nasikia Roho wa Mungu anasema
Aha.
hii maombi wewe hii maombi inahitaji shilingi 20,000, alafu maombi ya vitambaa ni 5,000.
Aha.
Ora kai maombi ninaenda kwa mlima, naisikia nakwenda kwa mlima na unatafuta shilingi 30,000.
Aha. Mhm. Mhm.
Yesu anasema tusitanganye.
Kweli. Hallelujah.
Barnaba, anza kutia huyu mchungaji moyo, tusitanganye.
Amen.
Uongo unaua, uongo ni mbaya, uongo ni dhambi.
Wow. Yes. Wow.
Wacha kutanganya.
Yes. Hallelujah. Sema hiyo. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Tusitanganye.
Kweli.
Uongo ni mbaya.
Ni mbaya.
Yako utaleta lini? Baba, wiki inaanza tu baba. Watu wa Mungu, wiki inaanza baba. Mahangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumusahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumusahau Mungu wao.
Musahau.
Waheshimu baba yako na mama yako. Inasema hivyo. Yesu akasema waheshimu baba yako, waheshimu na mama yako. Wangapi tunaheshima? Hata wacha mchungaji, sisi tumezoea. Mnatutukana, mnaleta, tunakula. Sasa sisi tumezoea. Haya, twende sasa kwa wazazi.
Ehe.
Wachungaji tumezoea.
Ndio.
Mnageuka huku mnasema, siku ya mchungaji inakuja, tunaweka kwa matumbo. Kulia sana kurarua. Tunasema pokeeni baraka neema ya Bwana. Tena hiyo siku tena ifika. Tena unaongea tena unaleta. Sasa sisi tumezoea.
Wangapi tuna heshima kwa wazazi wetu? Asante Roho Mtakatifu. Na wewe mwenye hujainua mkono, walikufa? Walikufa wote? Wakiroho tu. Basi mletenge basi na kulia. Kama ni wa kiroho tu. Si ni ukweli? Sasa nyinyi fanyanga tu hivi. Leta, tukifanya hiyo maneno tukijua sisi ndio tuko. Si ni ukweli?
Amen.
Waheshimu baba. Waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Huyu kijana tajiri akamwambia Yesu, nimeyashika. Kuheshimu wazazi nimeyashika. Uongo sitanganyi, usherati sifanyi. Nimeshika yote. Mtu aseme amen. Akamwambia Bwana, nimeshika yote. Yesu akamkazia macho. Alipomwambia tu Yesu, nimeyashika yote, ni vigumu watu wa Mungu. Ati yote umeyashika, yote. Kwa fungu la 10 wewe mwifi. Atesa takaso urusia ta. Kusapoti kanisa ya Mungu, ewe sasa ndiye kabisa mwifi kabisa mwenyewe mwenye anamaliza yote. Nikiongea hivi nasikia mtu ameanza kusikia vibaya kwa roho, anasema, yani Reverend ilikuwa tu ni leo, haki imekuwa tu bai, imekuja tu bai. Mtu aseme amen. Yes, maana maandiko ndio inatuambia. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yesu akamkazia macho na akampenda. Mtu aseme amen. Kumaanisha Yesu hupenda mtu anayefuata nyayo zake. Amen. Wangapi tutafanyako hizi mipango? Na Yesu mwenye atainua mikono na anasema uongo. Yesu hii wiki anza kuwapea majeraha. Mimi niko hapa kama madhabahuni kuhani. Mimi nitakuwa nawaombea mmoja kwa mmoja. Wakisema mambo yenye walifanya, na mimi Mungu ninawaombea. Mtu aseme amen. Mwenye achapita kwa mipango, haujalipiwa rendi na mipango, haujamimi ni mume wenyewe. Mtu aseme amen. Na Mungu naomba usikie hii. Mwenye atainua kwa uongo. Baba. Baba. Okake, baba. Mtu aseme amen. Yesu ametuokoa. Akistaki watu waumie. Yesu ametuokoa. Mtu aseme amen. Jipigie makofi maana Yesu amekuokoa. Lakini kumbuka amesema ya kwamba ukitaka kurithi uzima wa milele, usiue, usiibe, usizini, usitanganye, usishuhudie uongo. Mambo ni masita. Mtu aseme amen. Ukitaka kufuata njia za Mungu, shika mambo mazito. Watu wa Mungu, mtazame huyu mtu alivyomwambia Bwana, haya yote nimeyashika. Yesu alimkazia macho na akampenda na akamwambia, sasa fanya hivi, uza ulivyo navyo uwape maskini, njoo unifuate. Mtu aseme amen. Njoo unifuate. Wape maskini, njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, yani na amalile. Alikunja uso alipoambiwa tu peana maskini, njoo unifuate, alibadilika, sura ilibadilika na akamwacha Yesu akaenda zake. Kuna uwezekano mtu aseme amen. Kuna uwezekano leo hii tukibarikiwa, huenda na tukasahau waliosimama na sisi. Waheshimiwa, Bwana asifiwe. Leo hii tukabarikiwa, hata zile viti ambavyo tunataka Na tukasahau enda nyumba ya mfinyanzi. Tukasema huilayo azi kwa mara. Mtu aseme amen. Lakini Yesu akasema, iwapo unataka kunifuata, uza ulivyo navyo, gawia maskini, njoo unifuate. Mtu aseme amen. Iwapo tunataka kubarikiwa, na tumfuate Yesu. Ukipata, endelea kumfuata Yesu. Wakati anakupea vyeo, endelea kumfuata Yesu. Mtu aseme amen. Inua mikono.